The school can provide for them.
Huenda baadhi ya miradi ya maendeleo katika wadi mbalimbali hapa jijini Nairobi ikakwama baada ya uongozi wa Gavana Johnson Sakaja kupunguza bajeti ya ziada ya maendeleo ya wadi kwa 10%. Hii ni kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi wa Nairobi South Waithera Gichege aliyefichua kupunguzwa kwa bajeti hiyo ya maendeleo kutoka shilingi bilioni 12.7 hadi shilingi bilioni 8.5, hatua ambayo kiongozi huyo amehoji kwamba itakuwa kizuizi cha maendeleo jimboni humo. Hivyo basi akitaka ofisi ya mkuu wa bajeti kutoidhinisha hata baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kupitisha bajeti hiyo ya ziada mapema mwezi huu.
South B power! Viongozi ni wote power!
Sheria inasema ya kwamba development percentage lazima ikuwe 30% kwa ile supplementary budget ambayo imepitishwa. Wao wamewakilisha ama waliwakilisha 20% ambayo tunasema it is against the law. The law is very clear, PFM Act 107 subarticle 2B ya kwamba it must be 30%. Nairobi City County Government has provided only for 20%, which is against the law. So it is either now we move to court, blocking the same because we need the development. Tunahitaji development kwa ward zetu. Na hiyo development isipopatikana, sasa kutakuwa na shida. And there is a manifesto ya kwamba sisi tuko na manifesto, His Excellency the President alikuwa na manifesto, so hatutaweza kufulfill the promises that we made to mwananchi ya kwamba tutafanya development